Mpaka siku utakayokufa, pengine utapata accident mbaya, mama yako atashindwa kukufahamu wewe nani, lakini mke wako ataiona alama ya mwilini mwako, anaweza kusema huyu ndio mume wangu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Angalia PTV Tanzania. Enjoy.
Nitakujibu pembeni. Uliulizaje kwani?
Upo single mama?
Kauliza mister.
Siko single of course, yeah, siko single. Of course, hakuna anachokosa. Mtoto wangu ni mtoto wetu. I mean, hakuna anachokosa. Na napenda maswali ndio ya familia yangu whatever, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona mheshimu sana kwa sababu bila yeye nisingekuwa FAYVANNY. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya haina maana ya kubadilisha jina. Kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndio una matatizo. Lakini we are good parents, tuna mawasiliano mazuri na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina kwanza, the reason namba moja, niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Yes. Kwa sababu hata nikibadilisha haina maana yoyote.
Mpaka siku utakayokufa, pengine utapata accident mbaya, mama yako atashindwa kukufahamu wewe nani, lakini mke wako ataiona alama ya mwilini mwako, anaweza kusema huyu ndio mume wangu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Angalia PTV Tanzania. Enjoy.